Mwa vyama vilivyoshiriki katika uchaguzi uliopita. Kwa muktadha huo, nimeona leo tukutane pamoja kama wana CCM kupongezana na kutoa neno la shukrani kwa pamoja, ili kabla ya kuanza utekelezaji wa ilani yetu ya 2025, ingawa tuliyoyafanya baada ya kuapishwa yapo baadhi. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, naomba nitaje kwa ufupi niliyofanya baada ya kuapishwa kama ifuatavyo. Moja, kwenye kampeni zangu niliahidi kwamba kwa sababu nina network na ushirikiano mzuri na baadhi ya mataifa, nitajitahidi kushirikiana nao kuomba nafasi za kazi kwa ajili ya vijana wangu wa Mzimuni. Hilo limeanza utekelezaji. Hivi tunavyoongea, kuna vijana wameanza kazi, wanafanya kazi kwenye kampuni mbalimbali za Kichina na wengine bado tunaendelea kuwatafutia kwenye kampuni zingine ambazo bado hatujazifikia. Kuna vijana tumewapa biashara, hizo biashara tayari wameshazianza. Kwa mfano, kuna kijana mmoja anaitwa Kitwana Kiembe, kuna mwingine anaitwa Abubakar Mnenge na wenzake, au tayari wameanza biashara. Hivi ninavyoongea na nyinyi, wako safarini kuelekea Tanga ndani ya biashara hiyo. Pili, niliahidi kujenga ukuta wa shule ya msingi. Wakati naahidi hilo kwenye jukwaa, nilikuwa najua umuhimu wa elimu katika taifa letu na umuhimu wa mwanafunzi kusoma katika mazingira ya utulivu. Kwa hali iliyopo sasa hivi pale shuleni, utulivu ni mdogo sana kwa wanafunzi. Kwa hiyo niliahidi kujenga ule ukuta, na hivi tunavyoongea matofali yashaanza kutengenezwa. Nadhani wiki ijayo malori yataanza kuleta na kusogeza pale shuleni, na hii ni nje ya bajeti ya serikali. Tatu, wakati napita nyumba kwa nyumba kuomba kura, nilikuwa nakutana na baadhi ya wagonjwa majumbani. Kwa kweli ile ilinileta katika mazingira magumu sana. Unamuuliza mtu, umeenda hospitali? Anakuambia sina hela ya kwenda hospitali. Hapana, nikaona katika haya ili swala la afya kwa binadamu ni la muhimu kuliko kitu chochote. Hivi tunavyoongea, nimeanza kutoa kwa gharama zangu kutoa bima za afya kwa wazee wasiojiweza hapa ndani ya Mzimuni, na hizi zitaratibiwa na viongozi wa serikali za mitaa. Kila mtaa utaleta watu fulani hivi, tunawapa bima za afya kuwaondolea adha katika masuala ya matibabu. Na pili, nne, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kata yetu kuna wafanyabiashara wadogo wadogo, kuna wafanyabiashara wa kati na wafanyabiashara wakubwa. Lakini hawa wadogo nilivyowapitia nikagundua shida yao mojawapo kubwa ni mitaji. Sasa nimeanzisha mfuko maalum wa diwani kwa jina la Lyoto Foundation kwa ajili ya kuwakopesha mikopo bila riba wafanyabiashara wadogo wadogo ndani ya kata yetu. Hilo tayari liko kwenye process za mwisho kwenye kuisajili hii foundation. Tano, mgeni rasmi, katika shule yetu ukiacha ukuta ambao nitaugharimia mwenyewe kujenga kwenye zile shule zetu tatu, kuna ukarabati wa madarasa na ujenzi wa madarasa kwenye shule ya sekondari ya kata, na kuna ukarabati wa shule ya msingi ya Mzimuni. Hiyo ni hela ya halmashauri ambayo tumefuatilia kwenye halmashauri, tumepewa milioni 24 kwa ajili ya ukarabati wa madarasa ya shule ya msingi na milioni 60 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya shule ya sekondari. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika wajumbe waliotoka wilayani kuna mmoja kaongelea swala la miundombinu katika kata yetu, kata ya kihistoria, kata ambayo wapigania uhuru wa nchi yetu waliishi. Miundombinu yote haifai, lakini baada tu ya kuapishwa Nimeingia kazini, nimefuatilia na kuhakikisha ndani ya kata yetu kwenye bajeti ya mwaka 2021 22 kuna barabara 8 zitajengwa kwa kiwango cha lami. Maana yake kila mtaa barabara 2, na tutaendelea hivyo kila bajeti inayopangwa. Mwisho, mgeni rasmi, kwa namna ya kipekee nikushukuru wewe binafsi kwa kuacha shughuli zako na kujumuika nasi katika tukio hili muhimu. Pia kwa dhati kabisa napenda kuipongeza kamati ya ushindi iliyoongozwa na ndugu Mohamed Chambuzo, ambao hapa wamepewa, baadhi yao wamepewa vyeti leo, kwa kushirikiana nami bega kwa bega hadi kufikia nilipo, bila kuwasahau kamati ya siasa na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake. Nasema kwa hayo yote jamani, asanteni sana. Ndugu mgeni rasmi, mwisho kabisa nitumie fursa hii kuwatambulisha kwenu wasaidizi wangu katika utendaji wangu wa kazi ya udiwani ndani ya kata ya Mzimuni. Tunaye Abdalla Kitumbi, huyu ni katibu wangu binafsi katika masuala yangu ya udiwani, na wa pili ni Hemedi Salim, yeye ni msaidizi wangu katika kata hii masuala yote yanayohusiana na siasa. Baada ya kuwatambulisha kwenu wasaidizi wangu, na waombeni sana muwape ushirikiano ili tuweze kutimiza lengo kuu la kuleta maendeleo kwenye kata yetu. Sawa jamani?